Laza, mambo vipi?
Shwari basi.
Kwa nini siku hizi ndugu zangu, kwanza jina lako nani?
Naitwa Kelvin.
Kevin.
Yeah.
Kevin, siku hizi mbona jezi za Mbeya City hazivaliki? Zamani mlikuwa mnavaa. Leo unavaaje kikosi cha Uingereza huko, kikosi cha Merseyside kwa nini?
Morali blaza, morali.
Sasa morali mpaka jezi ya Mbeya City unashindwa kununua?
Azipo sasa hatuzioni blaza. Hatuzioni saizi.
Nimeona mamasa barabarani huko akina Bad Boy ya Nyandilo wanapita, lakini jezi hamnunui bado.
Hamna blaza. Mimi sijaziona. Mimi nikiona nanunua hata saizi hapa ikija nanunua vizuri.
Unajua kama Mbeya City leo anacheza?
Hamna, nilikuwa sijui.
Umeona?
Sikuwepo mjini blaza, hapa nimeingia jana.
Sasa sababu ni nini unahisi kwa nini nyinyi mmepoteza morali ya mwendi uwanjani kushuhudia timu yenu?
Hapa morali blaza kwa timu ya Mbeya City. Kwanza tu mimi naona tu kwanza wachezaji tu wenyewe kwanza wajitoe kwa moyo wote. Kama kimfikiria watu tulikuwa tunashabikia, watu wanatoka Tunduma, wanatoka wapi, magari ya kutosha, tunaenda Dar, tuna sehemu fulani. Ilivyoanza kuuzauza wachezaji, wanauza wachezaji, hawaongezi wachezaji wengine. Wanauza wachezaji, hawaongezi wachezaji wengine. Kwa morali ikaanza kushuka, ikaanza kufanya vibaya, vibaya, ikapona kwa kipindi pale ilipona kushuka daraja, ikaja ikashuka, ilivyoshuka tena morali chini kule hamna.
Kaje kashuka.
Hata viongozi wao, yani morali yao inatakiwa kwanza ianzie ndani kwanza kwao, kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Morali ianzie kule, watoke na nje. Watusawishi sisi hapa tuende uwanjani kwa performance nzuri ndio tutaenda. Ila hivi hivi tu watu sasa tunaona uvivu. Sasa timu inacheza vizuri, timu.